Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady na kitu ambacho kaweza kukiposti hapa ni conversation tofauti tofauti ambazo watu walikuwa wanazifanya kule kwenye akaunti yake ya Facebook.
Yep. Mm.
Unajua kwenye Facebook pia kuna akaunti ya Zari kule ambayo ni kubwa tu, na Zari siku zote waga anaenda kule kuongea, mara nyingi anaongea na Waganda wenzake kule.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata ukifika kule utamkuta either anazungumza Kiganda au Kiingereza.
Mm. Sure.
Na nilipita siku moja bwana alikuwa anazungumza sijui kuhusiana na nini. Jamaa fulani wa Kiswahili bwana, Mswahili ongea Kiswahili bwana.
Mm.
Akasema hii haikuhusu.
Haikuhusu, naongea na mashabiki zangu.
Inaongea kwa sababu alikuwa anaongea Kiganda.
Mm.
So baada ya kuwa ameongea Kiganda, Mtanzania mmoja akasema ongea Kiswahili bwana tukuelewe. Akasema so kama uelewi basi jua hii haikuhusu.
Mm. Basi haikuhusu.
By the way alikuwa anaongea naishi ni kuhusiana na zile siasa
Ya za nchini Uganda.
ya kipindi kile ambapo mambo ya siasa yameiva.
Mm.
So kwa sasa hivi tena ameweza kuchukua baadhi ya comments tofauti tofauti ambazo watu walikuwa wanadondosha, walikuwa wanatoa na wakimsifia.
Wanatoa maoni yao wakimsifia. Mm.
Yaani hizi ndo comment ambazo Zari anakuwa anazipenda.
Anapenda. Kwa maana yake hata kule Facebook mtu ukijichanganya kwenye peji yake ukaenda ukaanza kuongea vitu vya ovyo, basi anakublock.
Ya anakupiga bro.
Mm. Hata yani yeye hawazi kabisa, si unapigwa pini kule kule.
Kwa sababu apendi mtu ambaye anazungumza negatively kwake.
Mm. Yeah. Kwa hiyo yeye anafurahia tu asifiwe.
Basi.
Lakini maisha yako hivyo, yani maisha, yani ukiishi hivyo ndo unaishi kwa msongo wa mawazo sana. Unashauriwa kwamba unapokuwa na kitu fulani, umeanzisha kitu fulani au una kitu fulani ambacho kinajumuisha watu, kinakutanisha watu wengi, kubali kukosolewa, kubali kusifiwa, vyote viwili.
Nakubali. Nakubali.
Sasa ukisema kwamba mimi nataka tu wale watu ambao wananisifia, basi maisha yako hivyo.
Kweli.
Kuna siku kila mtu utaingia kwenye peji yako utakutana na wale haters wako, wale ambao wanakupenda hawapo. Wataanza wanakupondea, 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 sema look, kwa maana yake peji nzima leo wameamua kuniandama. Kumbe ni kwa sababu tu wale wanaokusifia hiyo siku hawako active.
Kweli.
Wapo walioko active ni wale ambao wanakuchukia.
Kweli.
Unaanza kulia bure.
Sasa huko kuna huyu hapa anaitwa Neema Maisha Sapiso.
Mm.
Yeye amesema kwamba aisee, Zari ni mzuri mpaka anapitiliza.
Mm.
Kwamba Zari ni mzuri mpaka anapitiliza.
Mm.
Anasema kiukweli nimegundua kwamba watu ambao wana mtupia mabaya au wanamzungumzia vibaya Zari the Boss Lady, kiukweli hawa watu mara nyingi wana mapungufu.
Mm. Sio wazuri.
Yani wana mapungufu kwa sababu Zari ana uzuri wa kupitiliza.
Okay.
Kwa hiyo wewe kama unamtupia mabaya basi jua lazima utakuwa na mapungufu, au sio?
Okay.
Na akaendelea kwa kusema kwamba kuna huyu mwingine anaitwa Rita.
Okay.
Anaitwa Rita akaja akasema, aisee, niruhusu niweze kucheka. Uko sahihi kabisa.
Wanaomtukana Zari kwamba wana mapungufu yani kwanza, yani anakuta amewazidi kila kitu, uzuri, yani anakuzidi kila kitu, yani wewe umfikii kwa chochote.
Siku zote wana mapungufu, watakuwa na hasira zao tu. Kwa watu ambao wanamtukana Zari ni wabaya.
Mm. Mm.
Unakuta siku zote wana mapungufu fulani.
Mm.
So Neema akaja akamjibu Rita kwa kumwambia kwamba let us laugh together.
Mm.
Wacha tucheke kwa pamoja, tutabasamu kwa pamoja, au sio?
Tutabasamu. Mm. Okay.
Rita akaja akasema kwamba thank you, thank you my dear. Na kitu kingine ambacho nimekigundua ni kwamba watu wengi ambao wanamuattack Zari negatively ni kwa sababu wanajua how beautiful she is.
Mm. Jinsi alivyo mrembo.
Kwa sababu wanajua jinsi gani alivyo mrembo.
Alivyo mzuri.
Kwa hiyo mara nyingi wanamuattack negatively ili kumfanya yeye asionekane mrembo, kwa sababu wanajua jinsi gani alivyo mrembo.
Mm. Ajisikie vibaya. Mm. Kwa maana yake ndio maana wanamzungumzia mabaya.
Kwa Zari, ukiona hadi Zari amescreenshot alafu akaposti, sasa
Maana yake amefurahi. Hawa watu wanaweza wakapewa chochote hawa.
wamesha namba kwenye akaunti zao tu dola dola mia mia tu.
Yaani hawa, yani kwa jinsi ya kumsifu, yani kwamba kwanza unajua unaweza kujifikiria yani watu wanatumia muda wao kabisa, wanaweza kunisifia mimi hata sijawaambia, sijawatuma.
Kwanza kunisifia.
Kwa maana yake Zari anasema da, hawako vizuri sana hawa, acha kidogo ni wapoze kwa chochote. Hatari sana mno.
Hatari bwana. So huyu hapa akasema kwamba siku zote watu wabaya wanatafutaga visa visa vya kumpa mtu ili tu pia aonekane yeye ni mbaya kuliko wao, au waonekane kwamba wao ni watu wazuri kuliko yeye, au sio?
Mm. Wazuri kuliko yeye.
Kwa ni ma comments tu tofauti tofauti ambayo mashabiki walikuwa wanatoa.
Kabisa. Walikuwa wanatoa.
So Zari akaamua ku screenshot na kuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, mnaona
Akachukua ya Instagram. Hivi ndo mimi ndo hivyo. Kuna watu ambao wananipenda kwa kila kona, manake Facebook kule anaingia, huku Instagram yupo wapi?
mnavyosifiwa Twitter.
Jamani, naona Twitter kidogo ndo sionagi matashtiti nini au
Sema Zari Twitter kule si unajua Twitter kule hamna umbea umbea, yaani kule hamna umbea umbea.
ni wachache, yani kule ni alafu kule walioko kule ni watu fulani ambao wana siasa, wana nani.
Kwa yupo kule lakini sio sana kama Facebook na Instagram.
Sio kule hakuna Facebook na Instagram. Zamani unajua Instagram yenyewe haikuwa na mambo kama haya ya umbea umbea nini, kidogo kwaga ni sehemu fulani hivi burudani. Wakasema Facebook ndo kwa kule, anasema Facebook na mambo ya kitoto.
Ilikuwa ni Facebook eti?
Lakini sasa hivi pote tu umeona hadi Instagram ishakuwa vile Facebook. Siku hizi Instagram watu wana, yani ni kama vile tu watu wengi wameshakuwa wapo Instagram wengi sana. Na Facebook sasa hivi inakuwa na watu wameshaanza kupungua kule, sijui yani labda unapoanza tu matumizi Facebook unafungua account, lakini mwisho wa siku unarudi Instagram. Kwa hiyo Instagram utajikuta inakuwa vile Facebook. Watu watahamia Twitter na Twitter sio watabadilisha mpaka wataenda watatafuta zingine tena, watafungua mengine huko.
I say kweli mambo yanazidi kuwa mazito bro.
Sana. Kwa Zari ndo nachokipenda hicho.
Yanazidi kuwa mazito.
Lakini mimi namshauri tu kwamba au anakubaliana na vitu kama hivi, zile negative, yani watu wanavyomwandama ukubali, kwa sababu kama unajua mimi, unajua hata kama mtu anakuongea vibaya, wakati unajua kwamba mimi kuna watu ambao wananipenda kwa dhati, basi hata huwezi hata ukasumbuka, unapotezea.
Unawapotezea
Lakini kama watu wanakuongea vibaya afu unaona unakuja unajibu si ni nini, hapana.
wote.
Yani maisha yako hivyo.
Kweli.
Kuna watu ambao wanafanya vizuri kabisa, lakini bado wanaongewa vibaya.
Nakubali.
Yaani unaweza kufanya kitu unamsaidia mtu asema, ah, huyu jamaa tushachoka, anajipendekezaga, anatoaga misaada, yani anajifanya fana, anajua ana huruma sana. Unajua zile, yani mpaka mtu anaongea mpaka anatamani kasa, kwa maana nisifiwe kwa kufanya kitu hiki, lakini kuna watu yani jamaa anajipendekeza huyu, yani anataka vesi, oh, si jamaa anataka agombee udiwani huyu, si jamaa anataka kuwa mbunge, zile yani watu ndivyo walivyo, na hakuna mtu ambaye unaweza ukamridhisha kila mtu akaridhika kwa kile kitu anachokifanya.
Wakati wewe ulitarajia nisifiwe kwa kufanya kitu fulani, lakini kuna watu wanasema wanataka upewe sifa au
Kwa hiyo Zari yeye kwa sababu anajua kabisa fika kwenye akaunti yangu, labda ni Facebook, kwenye page yangu, Instagram nina followers ambao wananipenda sana. Kwa na wale haters lazima watakuwepo. Kuna watu wengine wanafiki, wanakupenda kweli, lakini akifika sehemu tena anaenda kuongea.
Sema Zari anafanya nani yeye na ndiye kuwapiga broko pin.
Yaani singekuwa nafanya hivyo, ningekuwa tu anawaacha. Unajua unacheki kama wewe Masha sema nilikuwa na tabia mimi ya kublock watu, lakini sasa hivi nimeshachoka. Nimeshaamua tu niwaache kwa sababu hawa watu wote hamna haiwezekani.
Huwezi kwa broko akaisha wote.
Kuna mwingine tena atakuja kesho
Inawezekana kuna mtu mwingine anakupenda leo, kesho anakuchukia.
Kuna mwingine kuna mtu mwingine anakuwa hana simu. Labda alikuwa hana simu ila huwa anasikia tu yani Zari, yani Zari. Akishapata afu ndo ukuta ndo heta wako na mkubwa. Utamblock huyu hapa nakuja na kufollow mwingine, huyo ndo anakuwa ni moto sasa. Yani wewe sana anakuwa ni zaidi ya yule yule. Kwa maana yake utablock mpaka lini watu? Kwa inabidi sometime uishi na watu hivyo hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.